Lakini sauti yangu ya nyumba, mmoja hii nyumba yangu mmoja iliweka CCTV. Hii CCTV unajua ni kazi gani anafanya?
Ama unaonanga ni picha.
Unafikiria hii CCTV ni picha tu? Eh? Hii si picha. Hii ni mimi hii simu yangu nikikaa pale USA naangalia vile mnafanya kila kitu.
Kwa hivyo babe, au ni trust mpaka unaniwekea CCTV kwa nyumba?
Niko na evidence kwa simu.
Au ni trust?
Niko na evidence kwa simu ndio hii.
Sasa hiyo CCTV uliweka ya nini?
Naweza onyesha. Eh?
Unaniacha kwa nyumba unaniwekea CCTV.
Naweka CCTV ya private ambayo iko kwangu lazima.
Na sasa na wewe huko US ulikuwa unafanya nini? Ulikaa tu hivyo bure bure.
Sasa kwa nini ulikuja kujanga US wakati niko aje na wewe sina kupigia simu unakuja?
Sasa hiyo time tunakuja tu once in a year. Hata inatosha kweli?
How are you?
Finally, finally.
How are you? Thank you, thank you.
Finally, finally.
Asante sana.
Finally you're back.
Asante sana. I want problem. Hii ni airport, gari yake chakula iko wapi?
Sasa hiyo hata ungemuuliza juu
Nijibu hii swali moja. Nataka ndugu yangu aone hapa. Uko huyu jamaa intelligent. Hiyo gari ya chakula iko wapi? Sasa amekuja kuleta chakula hapa airport.
chakula ananiletanga kwa nyumba.
Sasa pale hapa. You know, two kids.
Okay.
Two kids nilipata kama niko Kenya.
Aha.
And then another three nilipata kama niko huko ng'ambo.
Alikuwa uko huko, alikuwa anakuja unaweka anarudi.
So alikuwa anakuja naweka anarudi nayo. So I don't know why kama sijui kama hiyo ndio huyo alikuwa ananiwekelea ananiletea huko.
Eh, nilikuwa namtembelea na si huyu, si huyu baby, ni watoto ni wako.
Eh?
Bwana nakupenda.
Hiyo hiyo. Eh.
Ni na bado umekaa hapo. Huoni kama utavunjwa vunjwa miguu?
Ah, mimi ninataka kufanya.
Inakuwaje watu wangu wa Power? This is HK. Watu wangu mnajua venye huwa tunafanya mambo yetu. So guys, tumefika hapa. Bwana Kevin amesema hapa ndo nyumbani na tumefika naye. Ndio huyu jana kulala vizuri bro.
Jana nililala mahali. Nilikwambia, niliniambia leo lazima tufike na wewe.
Ilikuwa lazima, singeruhusu kuja peke yako.
Usingeruhusu nikuje peke yangu. But hapa ndio kwangu.
Okay.
Hii ndio stairs, ukipiga unaenda pale juu. Hii ni room ya wageni.
Oh, so tunafaa kuingia huku
So tunaingia hapa. Hii ndio mahali wageni wanakaa.
mahali
Ukiingia lazima uingie hapa. Hii nimejua unaenda juu, private suite zangu ziko juu. Hii ukikuja na mgeni yako anaweza kuja kukaa.
anaweza akakaa huko.
Anaweza kaa hapa.
Sasa mimi nakuanga kimbele mbele.
So wewe ingia, wewe ndio security.
Watu wangu si mnajua nimelipwa. Bora utaniongezea mshahara.
Yeah. Wako ndani? Oh.
Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa fresh?
Niko
Yeah.
Tumekuja kuwatembelea kidogo huku.
karibuni sana.
Umesema hapa ndio kwako?
Hapa ndio kwangu.
Okay.
Bibi yangu naona ako hapa.
Huyu ni kijana yako mkubwa?
Asijui ni nani, si kijana wangu.
Yeah.
Huyu ni kazini yangu. Huyu ni kazini.
Babe, si unaniita kazi yako?
Kwa nini unataka kutoroka?
Huyu ni cousin.
Hapana, huyu ni kazini yangu.
Babe, si unaniita kazi mbele ya mtu wako ama?
Ah, si
Sasa
Wewe ni nani?
huyu ni bwanangu.
kwanza ngoja kidogo.
Eh.
Jana nilikuwa airport, tulikutana na my wife na tulikuwa na ndugu yangu hapa.
Aha.
So wakati sasa
Sijui tunaweza kaa.
I think mnaweza kaa, lakini sasa mimi nitakaa wapi? Because sasa siwezi kaa, mara ni kazi mara sijui nani, sijui nitakaa wapi.
Babe,
Haieleweki.
Eh?
unaweza kaa tu hapa kwa kiti.
Wacha mimi nikuwe hapa.
Wewe kwa hapo, wacha mimi nikae hapa.
Mimi ni neutralize. Kaa hapa.
Wacha nikae hapa.
Kaa hii side. So unaweza kaa chini. Nimeona hata umeshindwa kuongea.
Eh.
Hapa ni kwako lakini wacha
Nimeshindwa hata kuongea, sijui shida nini.
Si venye unafikiria babe, si venye
nikusaidie.
Because jana kitu niliona jana ni tofauti na kitu nimeona leo.
unafikiria, huyu ni kazini wangu.
Sawa.
Kazi ni?
Kuzo, kaa chini kidogo.
Eh.
Wewe ni kuzo, kubali tu.
Ah, sawa.
Nyamaza.
Sawa.
Anyamaze.
Kwa sasa, acha nikae tu.
Anafaa.
Acha nitulie.
Tulia tu kidogo. Ndio tuulizane maswali vizuri.
Yeah.
Director, si kama tunaonekana vizuri? Nice. So, jambo.
Mzuri sana.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mimi najulikana kama HK.
Mimi najua kama John.
John.
Yeah.
Okay. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juliana.
Juliana. Mbona umekaa ha?
Niko tu sawa.
Uko tu sawa. Unajua
HK, kitu ambayo nataka kwanza uniambie because nililala nje. Kwanza hii advice wewe ndio uliniambia nilale nje because ilikuwa ile pressure ambayo tulikuwa nayo pale airport.
Yeah, tulikuwa na a lot of pressure.
Ile pressure tulikuwa nayo pale because kuna mwanaume mwingine jana alikuja, walikuwa nasema walikuwa naye. Unaona? So sasa tena nimekuja kwa nyumba yangu tena nimestuka sana, nakutana na ako na mwanaume mwingine na anasema huyu ni kazini wake na kazini pia anaruka.
Babe, umepata tu kama tumekaa kwa kiti, unajuaje ni mwanaume mwingine? Huyu si mwanaume mwingine, huyu ni kazini wangu, alikuja kunitembelea.
Kuzo.
Eh. Eh.
Wewe ni kuzo yake.
Ah, mimi si kazini yake.
We ni nini unasema we ni kazini wangu?
Lakini umeitika. Okay, wewe ni nani?
Mimi ni mtu wake. Na nilikuwa nafanya nimpelekee Valentine.
Si amekuita kuzo ukaitika ni nini sasa unajam?
Ulikuwa mpeleke Valentine? Valentine ilikuwa jana.
Jana. Jana nimemuongoja, nampigia simu ananiambia anakuja. Eh, nimeshindwa rada.
Oh, so alikuwa kuja jana.
Eh.
Mlikuwa muende jana.
Eh.
Tunaenda na wewe wapi?
Ah.
Tulikuwa tuende wapi na wewe?
Tulikuwa kupromise kupeleka Valentine jana.
Hapana, mi wewe ni kazini wangu unataka kunipeleka Valentine ya wapi?
So ulimngoja akakataa kukuja, ulimngoja akakataa kukuja.
Unaona nilikuwa nakwambia jana tulikuwa airport tukaongea na nilikuwa namuona mwanaume mwingine tena saa hii naona mwanaume mwingine, mara walikuwa sijui wanataka waende Valentine na ile airport pia walikuwa wanataka walikuwa na Valentine.
Walikuwa Valentine.
Naona mimi pia nimetoka USA nikuje nione bibi yangu na familia.
Babe, wewe una overreact, una overreact.
Eh?
Yaani wewe umekuja tu jana na maneno tu. Si utulie hata kidogo.
Okay, acha nikuulize, unataka atulie kwa nini? Jana ulikuwa na mtu mwingine. Okay, huyu jamaa jana ako wapi? Kwa delivery?
Mi sijui.
Hapo ndani mnaishi na nani?
Si mi naishi na watoto wangu.
Wako wapi?
Watoto wangu wako tu hapa.
Ah.
Maana unasikiza tu.
Yes.
Hey, daddy.
Habari?
Mzuri sana.
Uko sawa?
Salama.
Thank you very much.
Yeah.
Huyu mtoto wangu.
Karibu.
Okay.
Asante.
Umefika?
Nimefika?
Ndio hiyo.
Yeah.
Ya, si tuko tu.
Thank you.
Mko tu.
Yeah.
Huyu before tuende mbali, huyu ni nani huyu?
Huyu anakujanga tu huku huyu.
Oh.
Nakujanga unamwonanga hapa wewe. Si ametutembelea tu leo.
Huyu anakujanga tu namuonanga.
So hii ni mara yake ya ngapi?
Anakujanga, si nasikia nikisema anakujanga, so ni kitu inafanyikanga.
We mtoto, we uko na uongo wewe. Kwa nini unadanganya? Huu mtu si nilikwambia huu ni kazini yangu mwenye anakuanga home. Si ati nimeenda na wewe kwetu ukamwona.
Mimi namuonanga tu, so mimi sijui. Anakujanga tu huku.
Unaruka mko yako wewe.
Oh, kwani kuna mambo hapa because huyu wakati nimeingia kwa nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, I think mimi unajua mimi kama babako, si ndio? Mimi nakwanga nje, unaniona hata kuna wakati ulikuja kunitembelea pale USA na mama, si ndio? So mimi kuna wakati sasa mamako nilianza kuvurugana naye mambo ya. Sasa jana tulikuwa airport, unaona? Tuliongea vitu ambayo tuwezi kuambia kama mtoto. Nilikuwa airport naye. Hiyo ni secret mimi because unajua umeweza ambia mtoto ndugu yangu vitu ambavyo tulikuwa na mama yake. Huko kwetu huko kimila si mzuri. Unaona? Sasa tena na tunakuja kustuka kama huyu anakujanga. Naona huyu anasema vizuri.
Lakini babe umepata tukifanya nini? Si umepata tumekaa tu hapa tunapiga story, hata haikuwa story mbaya.
Amungeongelea mahali pengine, lazima mtu muongelee hapo.
Sasa si alinitembelea. Sasa kazini yako akikutembelea kwa nyumba utamfukuza ati tukae nje?
Si unasikia anasema anakataa si kazini.
Wacha tumuulize yeye mwenyewe, ako na mdomo ajiongee. Bwana, umesema unaitwa nani?
Mimi ndio John.
John.
Yeah.
Wewe ni kazini yake.
Nimesema mimi ni kazini yake, na mimi najua mimi si kazini yake.
Okay, wewe ni nani?
We ni nani?
Mimi nakuwa mtu wake, mimi ni boyfriend yake.
Wewe ni boyfriend yake.
Eh.
Unajua ako na mwanamke?
Hajai niambia.
Na unajua ako na mtoto?
Unaniharibia jina. Wacha kuniharibia jina, si we ni kazini yangu.
Unajua huyu kijana? Unajua huyu kijana?
Huyu nampatanga tu kutakema nini? Namuonanga tu.
Hujawahi utaka kujua yeye ni nani?
Sijai taka kujua.
We ni kazini yangu.
Wewe uko sawa kabisa ukisema hujawahi taka kujua.
Ah, nilitamani sana kujua but vile sijaipata ya kuuliza mtu mama kuuliza nani yu nani.
So umejua hii nyumba ni yangu.
Sijaijua.
Kama wewe mwanaume ambayo niko na bibi ambayo mimi nalea na watoto wangu, wewe unatoka along the way mahali ambayo umetoka unakuja kwa nyumba yangu unakaa na bibi yangu na unaongea naye. Wewe unafikia mimi nitasikia namna gani? Na mimi nimekaa nje for long. Sijui kitu ambacho umefanya.
Hakuna kitu tumefanya.
Huh?
Hakuna ya ukweli beba, hakuna kitu tumefanya na huyu.
Wale watoto wengine wako wapi?
Hakuna. Hao watoto wengine wako tu. Si wameenda kucheza huko nje.
Wako wapi? Wameenda kucheza.
Umeenda kucheza nje?
Wako tu nje wanacheza.
Huku ndani mnakuanga watu wangapi?
Huku tunakuanga hawa watatu.
Watatu.
Yeah.
Wewe nani na nani?
Tunakuwa mimi na sister yangu. Yeah. So sister
Ako around sehemu ameenda nje.
yangu sahii hayuko around, ametoka kidogo, ameenda kucheza.
But anarudi.
Si mnakuanga watano hapa. Kwani hujui mama ndugu zako wengine?
Mnakuanga watano? Ushiona watu wengine?
Ah, mimi sijai.
We mtoto, shida yako ni nini? Hujaiona madugu zako?
So which means kuna watoto wengine, unaona jana nilikuwa pale airport. Nilisema namna gani? Watoto tunajua ni ngapi? Tano.
Tano. Ule jamaa akakuja akasema anajua watu watatu.
Lakini sasa hii ule jamaa alikuwa anasema wale watoto watatu. So which means ile vuruga ambayo ilikuwa pale airport, maybe hata alikuja kaiba watoto watatu akaenda na.
Wachukua kaenda
Enda nao. Sasa wale sasa
Hapana, watoto wako babe, nakupromise watoto wako wanacheza nje.
Wako wapi? Na walijua babake anakuja, wako wapi?
Si walijua na wanacheza huko nje. Nitaenda tu kuwaita.
Sasa mimi nimekaa USA from 10 years. Walikuja kunitembelea kidogo, sasa nimerudi. Badala watoto wako kwa nyumba wakaribishe baba, baada wako.
Sasa si hawakujua time unakam.
Huh?
Hawakujua unakuja saa ngapi, alafu venye tuko na manyumba mingi sasa hawakuniambia hata unakaa kwa nyumba gani. Si wewe jana nilikwambia twende kwa nyumba na ukakataa, unaenda kulala kwa hoteli. Na umerudi tu for the first time after 10 years.
Unajua mimi nakwambia hii kitu nilikwambia lazima tukae chini tutengeneze because haitakuwa mzuri kwangu because sasa kama jana tulivurugana pale airport, tena nimekuja kwa nyumba yangu ambayo nimenunua na pesa yangu, nang'ang'ana kufanya kazi, nang'ang'ana na mengia siasa nitafute pesa, nang'ang'ana wananchi. Sasa nimekuja kwa nyumba yangu napata mwanaume mwingine.
Sasa babe, nikuulize, umeingia tu saa hii, ni saa hii tu umeingia, umepata tumekaa hapa kwa kiti tunapiga story.
Eh? Inabidi umejua hii inabidi
Ni nini umepata tukifanya?
hii inabidi sasa inabidi nitafute wazazi wako.
Umepata tukifanya nini?
Nitafute kwa sababu sahi uko na mama, unajua baba wako.
Wazazi wangu tena. Babe, hii kitu ni ya familia, tufai kuingiza wazazi.
Familia, hata babako ni mzazi. Hata mamako ni mzazi.
Sasa wao ni familia, lakini sasa hii ni yetu, tutengeneze tu peke yetu.
Because sasa hii imeshinda.
Kwa nini unataka kuingiza wazazi wangu kwa hii?
Because umesha misbehave. Huyu ni nani huyu?
Nime misbehave aje?
Jana nilipata hata hii, kama hata hii koti moja hii ni bado ile koti ya jana because hii koti ni ile ile. Ni kama the same same nini hii koti ya jana walivaa nini ya red. Tena leo tena amepata amevaa koti ya red. Eh? Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Sasa huyu akikuja, mimi nilimwambia ati vaa hii nguo. Si alikuja kunitembelea na alivaa tu venye anataka.
So which means hii kitu mimi nataka nikuombe utafute wazazi uongee nao na umake sure wazazi wamekuja tutengeneze hii mambo.
Hapa wazazi wangu naye usiwalete kwa hii kitu. Hebu tutengeneze hii.
Mimi naomba tu ikuwe hivyo ndio at least tukue na amani.
Tukae tutengeneze hii jambo. Kwanza hata ulikuja na huyu mtu mwingine kwa nini?
Huyu
Kwa nini ulikuja na huyu?
Mtu mwingine ndio.
ndugu yangu
Sasa hii kitu ya familia unaita huyu kwa nini?
Okay, sawa, tulia.
huyu HK ni mtu ambaye nimejua from USA na amesaidia nyumba mingi sana. Amesaidia nyumba mingi na nimeona amesaidia.
Sasa wewe ukitoka huko USA ulijuaje nyumba inaharibika?
Ngoja kidogo niliongea na yeye because mimi wakati nilikuwa nakupigianga simu wakati nilikuwa pale USA nilianza kujua kuna kitu ambayo kuna mahali nakupigia simu haushiki.
Tulia.
Ulijuaje?
Mtu akishika simu nasikia ametoka. Ati yako wapi?
Ulijuaje?
Ati yako kazi. Yeah? Lakini sauti yangu ya nyumba, mmoja hii nyumba yangu mmoja iliweka CCTV. Hii CCTV unajua ni kazi gani anafanya?
Ama unaonanga ni picha.
Unafikiria hii CCTV ni picha tu? Eh? Hii si picha. Hii ni mimi hii simu yangu nikikaa pale USA naangalia vile mnafanya kila kitu.
Kwa hivyo babe, au ni trust mpaka unaniwekea CCTV kwa nyumba?
Niko na evidence kwa simu.
Au ni trust?
Niko na evidence kwa simu ndio hii.
Sasa hiyo CCTV uliweka ya nini?
Naweza onyesha. Eh?
Unaniacha kwa nyumba unaniwekea CCTV?
Naweka CCTV ya private ambayo iko kwangu lazima.
Na sasa na wewe huko US ulikuwa unafanya nini? Ulikaa tu hivyo bure bure.
Sasa kwa nini ulikuwa kujanga US wakati niko na wewe sinakupigia simu unakuja?
Sasa hiyo time tunakuja tu once in a year. Hata inatosha kweli?
Yeah.
Lakini hebu ona, tutulie kidogo. Mimi nakuelewa bro, najua kuna machungu kwa moyo. Na wewe sikuelewi hata kidogo kwa sababu wewe una makosa. Alafu kuna huyu wako hapo. Wewe uko na kwako.
Yeah, mimi niko na kwangu.
Na mbona unakuja kwa mtu mwingine, unakuja kufanya nini?
Ah, mimi nilikuwa nimetulia kwa nyumba, nikapigiwa simu.
Ukapigiwa na nani?
Na huyu
Nani? Nani amekupigia simu?
akaniambia fanya hivi, kuja unitembelee.
Ya kutembelea.
Mimi kuja unitembelee.
Wewe wacha uongo zako. Ni mimi nimekupigia simu?
Unaona?
Mwache aongee.
Mimi sijampigia simu, si ananidanganyishia huyu.
Yeye akanipigia simu akaniambia nikuje nimtembelee. Mimi nikamwambia sawa nakuja, but ni one connect. Sijui kama nyumba iko na mtu, kama inalipwa, kama iko na nini. Unaona?
Ni mara ya kwanza umekuja huku?
Mimi ni mara yangu ya kwanza kukanyaga hii nyumba.
But kijana amesema huwa anakuona. Huwa unamuona kwa hii nyumba ama mahali pengine?
Anakujanga kujanga hapa, unaona amekuja siku ya kwanza ameenda, anakaa siku mbili tena anakuja, analala siku mbili anaenda.
Analala kwa nyumba yangu.
Analala huko anakuwa ameenda.
We kijana, nyamaza, we ni mtoto. Kwa nini unaingilia mambo ya mamako?
HK nilikwambia hii kitu lazima mzazi waingilie hii kati.
Itabidi.
Itabidi.
Baba, hapo kwa wazazi yake waacha. Kwanza umeshakuja na huyu stranger kwa mambo zetu. Sasa unataka kuingiza wazazi wangu kwa hii jambo.
Si stranger. Jana tulikuwa naye jana, ingekuwa jana airport, jana ningekufanyia nini hapa?
Na sasa na kwa nini ulikuja na yeye?
Tungepigana. Sasa ningekuwa na kesi ngumu sana.
Kwa nini ulikuja na yeye asikize mambo kama hizi?
Sasa sikia nikwambie.
Si ungekuja tu peke yako.
Sikia nikwambie.
Mimi niko hapa kutuliza mambo. Sasa nikitoka hapa niende, wewe atakuingiza chini ya hii meza. Atakuingiza hapa na kufungia hapa hivi ndani. Unataka kufungiwa hapa chini?
Hapana.
Ah, sasa wachana mimi nikae vizuri. Ni sawa? Kwa sababu ukileta ukiongea mbaya mimi nitaenda.
Sawa.
Na nikienda wewe kulingana venye yuko is not okay. That's why nikamwambia jana alale kwanza mahali tofauti. Nikamtafutia nyumba na najua vizuri ako na nyumba. Leo tumefika hapa. Tunatarajia kupata watoto wamejaa kwa hii nyumba wanacheza. Ama wanafanya nini juu lazima kuna wale wakubwa. Kwa sababu kama uko na kijana, I think averagely ako around 17 ukimwangalia from the look of things.
Eh, ni 17.
Yeah, sasa ni 17 years.
17. Wewe sikudanganyi, hii kesi itakuwa ngumu on your end.
Hii kesi si rahisi. Because sasa siwezi kutrust.
Itakuwa ngumu kwa sababu okay, ulikuwa unaendelea kusema kitu. Ukakuja?
Nikakuja nikapigiwa simu, nikakuja. Akaniambia ati
Nimekupigia leo?
Alinipigia jana usiku.
Sijakupigia.
Mimi nikamwambia
Kumbuka hiyo unapoongea sijakupigia simu mimi.
Tutaconfirm hizo vitu zote.
Mimi nikamwambia, akaniuliza kwa nikamwambia niko kwa nyumba nimetulia. Najipanga kwenda wapi starehe zangu kidogo. Kaambia je, kabla uende starehe so pitia hapa tukaekae kidogo ndo uende. Mimi nikamwambia ina shida. Nikamwambia mwenye nyumba yako. Unaona?
So, ulikuwa unajua vizuri nyumba iko na mwenyewe.
Mimi sikuwa najua.
Lakini umesema uliuliza kama mwenye nyumba yuko.
Unajua mimi kuna yeye kwambie kuna pale mimi huenda unapata mtu kwa nyumba anakwambia ni mtu wake. Unaona? But vile nilikuja nikaingia kwa nyumba nikaona mapicha za ndume. Kitu ikaniambia nyumba iko na
Kuna mtu na bado ukakaa ndani.
Mimi nikataka kuenda.
Ulikuja kunitembelea kwangu.
Kwa nini una force kazi na yeye ana explain peke yake?
Mimi si force, ni kazini wangu.
Jana uliforcia kazi in airport, tena una force kazi in hapa kwa nyumba.
Ni yeye hataki kusema ukweli.
Eh?
Hataki kusema ukweli. Babe, jana sikusema cousin.
Mimi
Kwani HK jana alisema pale aje?
Nili ule alikuwa
tulikuwa hapo. Alisema mara mjui, mara kazini yake, mara delivery.
Eh? Tena huyu ni cousin. The same same coat ya red.
ule alikuwa delivery guy, huyu ni kazini yangu.
Sasa huyu delivery guy.
Sasa iko hivi, mimi niko na one request.
Eh.
Wewe umeshasema vizuri ulikuja ukaona picha za mwanaume, si ndio?
Yeah, eh.
Wewe mwanaume anafanana na huyu?
Ndio hiyo sura picha ndio ni hiyo hiyo. Yeah.
Ni na bado umekaa hapo. Uone kama utavunjwa vunjwa miguu?
Ah, mimi ninataka kufanya. Unajua nimekosea, mimi naomba nichomoke nirudi kivyangu.
Itabidi.
Yeah.
If you want peace, naomba uondoke saa hii saa hii.
Yeah. Sawa, asante.
Okay. Usiwahi rudi nyuma tena.
Haya.
Unaenda wapi? Kwani ulikuwa umekuja na nguo?
Ah, mlango ndio ya kutoka ndio ile. Enda tu kabisa.
Ulikuwa umekuja na nguo? Ameenda bila viatu.
Ina shida.
Hawa watu.
Yaani
Hii HK mimi na anaenda bila viatu, sijui sasa atatembea na nini huko nje.
anaambiwa enda, anaenda bila viatu.
So mimi nakuomba tu hii kitu tuletee wazazi wa mimi, nipigie wazazi wangu.
Babe, hapo kwa aki babe na kuomba tu.
Alafu nile no.
Wacha tu tusettle hii kitu hapa.
Ndio sasa tukue fair.
Hapana, usifanye hii kitu ifike kwa wazazi.
Ni fair, ni kuwe fair kwangu na kwake, at least hata wewe pia ufanye kazi ambayo unafanya kazi mzuri, because ungekuwa wewe sasa hata ningekuwa niko jela sasa.
Kazi yenyewe tumesikiza kidogo.
Hapana, aki please usidrag wazazi kwa hii kitu hata hawakuwa.
Ningekuwa jela. Ha? Wazazi ndio walikuzaa, wazazi ndio walinizaa.
Sasa
Yes, si wamenizaa yes, but usiwalete kwa hii mambo kama hizi. Sasa hizi ni gani?
lazima tuwalete.
Lazima, hii ni lazima tuwalete because hii bila wazazi mimi naona tu hatutakuwa na amani kwa hiyo.
Lazima tuwalete. So what are you going to do, bro?
Mimi naomba tu utulete wazazi because nile wangu tu wako mbali saa hii, lakini wako wanakuanga hapa karibu, hapa Nairobi. Tunaweza watafuta. Mimi nitawangoja, mimi sina haraka.
Tuwangoje.
Sasa unataka kuleta wazazi wangu hapa
Hata gari yangu iko hapo nje, nataka nitume driver mahali wako mimi saa hii
saa hii?
Atawaleta.
walete.
Babe, hapana.
Yeah.
Sasa hii mambo si tungesettle tu hapa surely.
No. Ah, hapana. Hapana. Hapana, no.
Sasa hizi ni gani unafanya?
That one,
Hapana.
Wazazi wangu si pia wako na kazi ingine?
do you know that whatever you are doing ina affect your only son? Kijana yako hapo unafikiri anabeba nini kutoka kwako?
Sasa hakuna kitu nimefanya mbaya. Ni nini inamuaffect?
Kuna wanaume wengine wanakujanga huku kando na huyu.
Na huyu ndo anakujanga tu peke yake. Huyu anakuja anaenda.
So kumaanisha ule wa jana huyo hata hakujangi, wako na nyumba mahali.
Wako na nyumba mahali.
Hapana babe.
Na mnatembea naye. Jana mlikuwa na ilikungoja hapo kutoka saa 7 mpaka saa ngapi?
Mi si nilikuambia mi sijui, I swear mi sijui yule mtu.
Ni sawa.
Ni vile tu ananileteanga chakula. Eh, kama nimechoka kupika ananiletea.
Anakuleteanga chakula kwa hii nyumba,
Eh.
lakini kijana hajawahi muona ama huwa
Maybe hizo vitu,
Sasa ile time
haoni.
unajua nimeshamuona maybe vitu zake anafanyaga kisirisiri.
amenileteanga
Because hata hii CCTV yangu ukiona Unaona mahali imefichwa ikiangalia, inaangalia kwa ukuta ile side nyingine badala iangalie kwa mlango ambapo mtu anatokea.
Ah, huo anafikanga tu kwa mlango.
So mimi hii ndio hata mimi ndio nimestuka.
Akifika hivi kwa mlango ananipatia chakula na yeye anarudi, mi naingia na chakula. Hiyo time nikichoka kupika.
Hakuna siku amewahi kuja, hakuna siku amewahi kuja akapata kijana peke yake.
Sasa hata ni mi nikitaka food na order. Sasa nikioda si mi ndo na order, mi simpatiangi simu yangu afanye order.
Unajua hizi vitu naona ita affect watoto ni mbaya sana.
Ni sawa. Let us wait for mzazi.
Wacha tungoje mama.
Watu wangu nawapenda sana.
Eh, wacha yeah.
Wacha tu, sisi hatuna haraka, tutangoja, tutakaa, kwa sababu tukisema kubishana peke yetu hapa tutaelewana. So watu wangu nawapenda sana. Subscribe, comment and share. Let us wait. Mr. Kevo amesema, unasema wewe ni engineer?
Mimi ni engineer.
Engineer.
Yeah.
Alisema tungoje, wacha tungoje.
Yeah.
But as we wait, nataka niongee na kijana kidogo.
Yeah.
1 2 3. Watu wangu nawapenda sana. Let us wait for the parents. Tukielewana ni sawa, tusipoelewana pia ni sawa. But as at now bro, kazi iko.
Ni uchungu.
Anyway.